Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd, jazakallahu khaira khatibana Sheikh Dr. Khamis kwa hotuba yake. Kwa hakika ni ukumbusho muhimu kwa wakati tuliokuwa nao, na ukumbusho huu utawafaa wenye kuamini. Ukumbusho huu ni mfano wa ule ukumbusho wa manabii alayhi salatu wassalam walipokuwa wakiwakumbusha watu wao dhidi ya adhabu za Allah subhana, lakini wale wasioamini wakawa wanacheza shere. Yaliyokuja kutokea kwamba jamii hizo ziliangamizwa. Ukumbusho huu umefanana na yale ambayo tulikuwa tukikumbusha kabla ya Oktoba 29. Kuna baadhi ya ndugu zetu humo tunawajua kwa majina wakawa wanabeza, lakini ilipokuja kutokea ikawa sasa ayanan, kwa macho kila mtu ameona, na si kuona tu, bali kila mtu ameonja ile murf, ule uchungu wake. Maana yake kwamba wale walikuwa kibezi walikuwa fi dhalalin mubin, upotevu wa wazi, kwamba na saa kama hizi na ufafanuzi kama huu na tahadhari kama hizi ambazo zinaegemea kitabu cha Allah na suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivyo hivyo kuegemea zile yale matukio, basi ni muhimu sana. Kwa hakika hawa watu ni mufsidun na ni watu waovu. Mifano yake angalieni katika nchi ya Yaman, mpaka leo Yaman jinsi ilivyo vipande vipande. Mfano wake wa karibu angalia katika nchi ya Sudan, mpaka leo ilivyo Sudan, nchi ilikuwa na neema kubwa, lakini leo iko wapi? Mfano wa mbali zaidi kwa ndugu zetu katika nchi ya Somalia, miaka 90 91 mpaka leo hakujaeleweka. Haya ya mchezo mchezo hivi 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 mchezo mchezo, ikafikia sasa hajulikani alaumiwe nani. Wakati huo nafsi za waja zimeangamia, watu wengi wamekufa, mali zimeharibika, nchi imeparaganyika, miundombinu yote imeharibika. Nani wa kuirejesha katika wakati husika? Hamna. Walio tusichezee neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Sasa sisi tusikia tuwe ni wajumbe kuwaambia watu wetu maeneo yetu, kuwaambia kwa mifano, na hata ukiwaambia wapo baadhi kama kawaida watapatikana, lakini jukumu la msingi la kunasihi na kuelekeza liwe limefanya nini, limefanyika. Watu wengi wanafikiria kwamba ukielekeza hivi, ukinasihi hivi, kuna mambo wanasema bwana nini anaita leo, wanaita nini ile uchawa. Mwanzo ulikuwa upambe, sasa hivi uchawa. Lakini uchawa huu baada ya Septemba 29, kati ya chawa, kupe, kunguni, sisimizi, mchwa, ilikuwaje? Wote ilikuwa sawa tu, na kheri na saada ilikuwa kwa madai na mashehe waliopigania na waliotahadharisha. Tulikuwa na saada, tulikaa ndani, lakini tuliwaambia Allah lolote litakalokuja lije, lakini sisi jukumu letu tushalimaliza na tunataraji kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika hii ni ibada na ni ibada kubwa katika ibada za kujikurubisha kwa Allah, kuwatahadharisha watu juu ya fasad na uovu na machafuko. Ni ibada kubwa hii na kufanyika tena ni katika jihad, jihadi kubwa fi sabilillah. Jazakallahu khaira khatibana. Naam.